Nipe muda niweze kuomba na wewe maombi ya kupiga roho ya nyoka. Nina hakika maombi haya yataenda kubadilisha hali ya hewa katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Injili ya Luka sura 10 mstari wa 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Hii ni mamlaka tuliopewa wale tumeamini. Nami kwa neema ambayo Mungu amenipa, ninaingia katika ulimwengu wa roho kwenda kuipinga na kuipiga roho ya nyoka. Roho ya nyoka ni nini? Roho ya nyoka ni roho ya kukurudisha nyuma. Roho ya nyoka ni roho ya kula vitu vyako na kufanya uwe pale pale, kuyafanya maisha yako yawe vile vile na kukula kila siku itopo leo. Unajitahidi kuchomoka, unajitahidi kwenda mbele, unajitahidi kuinuka, roho ya nyoka inakula tu mambo yako, inakula njia zako. Unajikuta unaangukia pale pale, unaanguka pale pale, mambo yanakuwa ni pale pale. Lakini leo kwa neema ya Mungu, roho ya nyoka inaenda kuanguka. Roho ya nyoka ni roho ya adui, roho ya mpinzani, roho inayopingana na matokeo, roho inayopingana na watu kuinuka. Ni roho ya shetani, roho kamili kabisa yule mwovu shetani. Kitabu cha Mwanzo sura 49 mstari wa 17. Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, aumaye visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chali. Oh, kumbe nyoka anaenda kuuma visigino, anaenda kula visigino, anaenda kuharibu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba nyoka atatafuta uzao wa mwanamke, ataugonga kisigino, nasi tunao mamlaka kupiga kichwa. Oh. Katika imani tunao mamlaka kumpiga yule joka ambaye anatafuna visigino, anatafuta visigino vya watu. Maana kutafuta visigino au kula kisigino manake ni kufuatilia hatua zetu, ni kufuatilia nyendo zetu. Mtu mwenye roho ya nyoka anafuatiliwa kila mahali. Nyoka anatembea chini kwa chini, humuoni juu, yani yeye sumu zake ziko chini. Unapotaka uinuke anaenda kuweka sumu, unapotaka ufanyikiwe anaenda kuweka sumu, unapotaka upate hiki anaweka sumu. Roho ya uharibifu, roho ya kuvuruga vitu, roho ya kuharibu vitu, roho ya sumu, roho ya shetani inayoweka uharibifu kila mahali. Lakini leo katika jina la Yesu, kila roho ya nyoka ambayo imesimama juu ya maisha yako, hata kama ulilishwa, hata kama ulimezeshwa, hata kama ulichanjwa sumu ya nyoka ikaingizwa ndani ya mwili wako ili uwe connection na madhabahu, ili uwe connected na miungu, leo katika jina la Yesu hizo miungu zinaenda kuanguka kwa jina la Yesu. Funika macho yako sasa, tuingie katika maombi. Inua mkono wako, na kama kuna mahali panakusumbua utagusa tu mahali hapo kwa imani, na utaenda kuona nguvu za Mungu zikishuka juu yako. Mungu Baba, tumekuja mbele zako, tumekuja kwa ajili ya maombi ya vita, nami kama mpako mafuta wako na kuhani wako najikonekti na kujiunganisha na mtu huyu ambaye anajiunga nami katika maombi. Ameinua imani yake, mwingine ameinua mkono juu, mwingine amegusa mahali panapomsumbua, mwingine kulingana na mazingira ameinua tu imani, anatamani akutane na wewe. Nami naenda kila kinyume na roho ya nyoka kuanzia sasa, sawa na kitabu kile cha Mwanzo sura 3 mstari wa 15, ya kwamba tumewekewa uadui kati ya sisi na nyoka, ya kwamba nyoka tutampiga kichwa naye atafuatilia uzao wa mwanamke kisigino. Nami kwa mamlaka niliyopewa najua kwamba roho ya nyoka ni roho ya uharibifu, najua kwamba roho ya nyoka ni roho ya giza. Nami naingia katika ulimwengu wa roho, naamuru katika namna ya kiroho, naita nafsi yako mahali popote ambapo imefungwa, hata kama imewekwa mahali penye madhabahu, hata kama imefichwa kuzimu, hata kama imefichwa baharini, na kuita kwa jina la Yesu. Nami naamuru huyo joka anayekufuatilia, hilo joka anaokuja kwa njia ya ndoto, hilo joka anaokuja kwenye macho yako, hilo joka anaokuja kwenye njia zako, hilo joka ambalo limeweka sumu kwenye njia zako, nami naenda kila kinyume, kila sumu ya nyoka ambayo imewekwa mahali mahali. Unaenda sehemu unachukiwa, unakasirikiwa, hata kama hujatenda mabaya, unabadilikiwa tu kwa sababu kuna roho ya nyoka umetupiwa. Nami naamuru hilo joka liloweka sumu mahali popote lipigwe kwa jina la Yesu. Natuma moto sasa kwa jina la Yesu, naharibu hizo miungu, naharibu hiyo madhabahu ya nyoka. Ewe madhabahu ya nyoka, haijalishi umekaa wapi, hiyo umekaa kwenye kidole, toka kwenye vidole hivyo. Wengine madhabahu za nyoka zimekaa kwenye paji la uso, mmewekwa chapa katika ulimwengu wa roho, mmeweka chapa za miungu, chapa za vyama vya kichawi, chapa za vyama vya kurithi. Navunja na kuharibu hiyo roho ya nyoka ambayo ni roho ya shetani inayomwakilisha shetani. Naondoa chapa ya nyoka, toka kwa jina la Yesu. Kila alama ya nyoka kwenye maisha yako, kila fikra za nyoka kwenye maisha yako nazikataa kwa jina la Yesu. Ewe roho ya nyoka, ungua kwa jina la Yesu. Kamatwa ewe joka, kamatwa ewe joka uliyekaa tumboni, uliyekaa kwenye miguu, uliyekaa kwenye macho, ungua kwa jina la Yesu. Ewe sumu ya nyoka, ewe ulimi wa nyoka katika ulimwengu wa roho unayetumika kama moto, unayetumika kama uharibifu, nami natuma moto ulao katika Katika jina la Yesu napiga hizo madhabahu za giza, naharibu kila sumu za giza, naharibu kila uchawi wa nyoka, kila uchawi wa nyoka uungue kwa jina la Yesu. Wakuachie kuanzia sasa, popote walipofunga nafsi yako, na amuru wakuachie, walikofunga mwili wako wakuachie. Kuna mtu unasikia maumivu ya kichwa, unasikia kupiga miayo, unasikia mikono yatetemeka. Wengine mmezuiliwa msiolewe kwa sababu mmevikwa nyoka kwenye vidole, wengine kwenye viuno vyenu mmevikwa nyoka katika ulimwengu wa roho. Nami navunja hizo madhabahu, naharibu kila kazi ya giza iliyokamata viuno visiweze kupata uzao, iliyokamata viuno na matumbo yasiweze kupata uzao, na kataa kwa jina la Yesu roho ya uharibifu. Wengine watoto zenu wametupiwa roho ya nyoka, hawaelewi chochote, wamekuwa na roho ya dunia, roho ya tamaa ya dunia inawakamata, mawazo ya dunia yamewakamata. Wengine waume zenu, wengine wake zenu wameingiwa na roho ya nyoka. Roho ya nyoka ni roho ya dunia, roho ya kuwa na mawazo mabaya. Unakuwa na mawazo machafu tu yamekaa kwenye fahamu zako. Wakati mwingine hata unapotaka kuomba unaona maneno machafu yanatoka kwenye kinywa, na kataa hilo pepo linalokamata kinywa chako, linalokamata nguvu zako, linalokamata uchumi wako. Toka roho ya nyoka, ungua kwa jina la Yesu, pigwa kuanzia sasa. Na achilia moto, na achilia moto, madhabahu, madhabahu, madhabahu ya nyoka, ungua, kamatwa, kamatwa, kamatwa kwenye miguu hiyo, toka kwenye vidole hivyo, toka kwenye mgongo, toka hiyo nyoka inayotembea tembea kwenye mwili, na ipiga kwa jina la Yesu. Kuna mtu na vitu vinatembea tembea ndani ya mwili wako, navua roho ya nyoka, navua roho ya nyoka, navua taarifa mbaya, roho za uvimbe, toka ewe joka uliyeweka uvimbe mahali, uliyeweka sumu mahali, na kukataa, toka chia mwili huu, toka na magonjwa yako, toka na giza lako, toka na maskini wako, toka na mikosi yako, toka na kushindwa kwako, ninakupiga katika jina la Yesu. Achia maisha mtu huyu, achia maisha mtu huyu, navunja na kuharibu, napiga na kupura. Toka ewe roho ya nyoka, toka ewe joka, ewe joka kamatwa. Natuma moto, natuma mishale ya moto, ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa damu ya Yesu, ungua kwa damu ya Yesu. I command fire, natuma moto, natuma moto by force, by fire. Leo unatoka, leo unaondoka, mwachie mtu huyu, toa magonjwa yako, toa sumu zako, toa taarifa zako, toa kushindwa kwako katika jina la Yesu. Kila ulichomvika kwenye sura, naondoa kwenye sura yake, naondoa huo uchafu ambao nyoka alikutemea sumu, naondoa hiyo roho ya giza ya nyoka inayokuja wa usiku, inayokuja kwa mawazo, inayokuja kwa ndoto, inayokuja kwa njia yote ile. Kama umetupiwa, kama umeoteshwa, kama umeunganishwa, na amuru roho ya nyoka iungue. Toka, ungua ewe roho ya nyoka, ungua kwa jina la Yesu. Achia kibali cha mtu huyu, achia wepesi wa mtu huyu, achia nguvu zake za kiroho, achia majibu yake katika jina la Yesu. Na kufungua unaponisikia, unasikia kutetemeka, unasikia kuishiwa nguvu, unasikia moyo unaenda mbio, na piga roho ya nyoka, na piga kwa jina la Yesu. Naenda huko huko kuzimu, na achilia moto, na achilia moto huko anakozalisha sumu, huko anakozalisha uchawi, huko anakokaa vilinge, nalipua, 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 nalipua. Roho ya nyoka kamatwa, roho ya nyoka vuka, toka, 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 toka. Roho ya chama, roho ya chama. Wengine mmeunganishwa kwenye mikataba, mikataba ya kifrimasoni, mikataba ya namna yote ile, mikataba ya kuzimu, namna yote ile ya makafara ambayo yameunganishwa na nyie, na yaondoa. Roho ya makafara toka, roho ya sadaka za giza toka, sacrifice za kipepo toka, uchawi na uganga unaokufuatilia, yoyote anayecheza na familia yenu, yoyote anayecheza na wewe, haijalishi ni ndugu, haijalishi ni mtu kutoka wapi, haijalishi ni adui gani amesimama kinyume na wewe, na amuru apigwe au ngue kwa jina la Yesu. Radi ya moto, radi ya moto, hivyo vitisho anavyokutumia vishindwe. Roho ya mauti toka, pepo la mauti, roho ya hofu, roho ya kushindwa, kuvamiwa na mawazo mabaya, kuvamiwa na nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu. Mapepo yote kamatwa, majini yote kamatwa, majini ya nyoka, majini ya bahari, majini ya katikati ya bahari, na alipua huko huko, natuma moto, natuma moto. Huyo mjanga anayetumika kama madhabahu, huyo mtu wa giza anayetumika kama kuhani wa kipepo, nalipua nguvu zake, nalipua nguvu zake, nalipua madawa hayo, nalipua makaburi hayo, nalipua kazi hizo, ziungue kwa jina la Yesu. Natamka ufunguliwe, pokea ufungulivu kwa damu ya Yesu na kuwekea ulinzi kila visasi vinavyotumwa kwako, kwa familia yako, kwa maisha yako visifanyikiwe. Pokea ukombozi kamili, damu ya Yesu kuzunguke, lindwa kwa nguvu za Mungu, usipatwe na ubaya wote ule, maana imeandikwa kila cha kufisha kitatudhuru, nasi tumepewa mamlaka kukanyaga nge na nyoka, na nguvu zote za yule adui, za yule mwovu shetani hazitatuweza. Katika jina la Yesu natamka nguvu ya Mungu ikulinde, damu ya Yesu ikulinde, malaika waweke zamu na kituo hapo ulipo. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu. Ikiwa umepata maumivu ya kichwa makali wakati tunaomba, basi weka mkono wako kichwani sasa nikuombee. Bwana Mungu, ninaomba kwa ajili ya mpendwa huyu Ambaye katikati ya deliverance hii iliyokuwa inaendelea amepata maumivu ya kichwa, mwingine amechanganyikiwa, na amuru upokee ufungulivu. Funguliwa sasa. Mimi nasema kwa jina la Yesu, funguliwa. Hayo maumivu yakuachie, kuchanganyikiwa kukuachie, kupoteza fahamu kukuachie na kurudisha sasa. Upokee ufungulivu. Rudi na majibu yako, rudi na kibali chako, rudi na wepesi wako, rudi na nguvu zako, rudi na matokeo yako, rudi na ndoa yako, rudi na afya yako, rudi na uchumi wako, rudi na amani yako, rudi na matokeo yako, rudi katika jina la Yesu. Mungu akurejeshee kila kilichopotea na kutamkia uzima sasa. Kichwa na maumivu yote yaondoke. Ondoka maumivu ya kichwa, ondoka. Pokea uzima, pokea uzima mwanangu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Na kufungua kamba zote, minyororo yote ikuachie, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mungu akutunze na Mungu akulinde. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, na hakika maombi haya yamefanyika moto katika maisha yako. Unaweza karudia tena maombi haya yakakusogeza zaidi katika imani na hatua za kiroho. Unatamani kunipa ushuhuda, kuna kitu Mungu ametenda, au unatamani kupata maombi zaidi? Karibu kwa njia ya WhatsApp kwa kuandika namba inaonekana kwenye skrini yako, kama sikuhudumii kwa njia ya WhatsApp, na uniandikie jina lako, unaitwa nani na unahitaji huduma gani. Na wale ambao wanahudumia kwa njia ya WhatsApp, Mungu awabariki, Mungu awatendee mema. Ikiwa nakutumia maombi moja kwa moja mimi mwenyewe, una neema kubwa, na nikiwa sijakutumia kwa wakati, watu ni wengi, nina watu wengi wengi. Kuna watu sijajibu meseji zenu, lakini nawatumia maombi, mnivumilie. Watu ni wengi, lakini naamini kwa neema ya Mungu nitakujibia meseji yako. Mungu akubariki, akutendee mema. Unasikia amani ya moyo kujiambatanisha au kusindikiza maombi haya kwa sadaka yako. Hii ilikuwa ni ibada kamili nyumbani mwako. Unasikia amani na msukumo wa kujiambatanisha na maombi ya kuvunja na kupiga roho ya nyoka. Unasema, Mungu, hii sadaka yangu isindikize maombi haya. Basi unaweza kuachilia sadaka yako ya hiari kwa namba iliyoandikwa sadaka au namba hiyo iliyoandikwa WhatsApp. Jina ni Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu atakuhudumia zaidi. Lakini pia unanifuata kwa njia ya YouTube, Mungu akubariki. TikTok, Mungu akubariki, akutendee mema.